Usikubali kufanyiwa huduma na mtumishi yoyote mahali pa siri. Na hii ni ushauri kulingana na namna nilichokutana nacho na watu mbalimbali wanavyoshuhudia. Anakupigia simu, halo, ndio, uko wapi? Niko hapa. Njoo hotelini, hoteli namba fulani, jina fulani. Utafika pale utaulizia chumba namba fulani, utanikuta kule. Ninaendelea kuomba hapa kwa muda mrefu, lakini nafikiri Bwana atakusaidia. Haja yako itapatiwa majibu yake. Kitakachokutokea usije ukasema Mungu alikuwa kukuambia. Lakini pia hata kwenye nyumba zao, au sio afya kuingia kama ni mwanaume mtumishi alafu wewe ni mwanamke, alafu kwenye nyumba hiyo hakuna mtu yoyote isipokuwa ni yule mtumishi, utamtenda Mungu dhambi. Usiruhusu, hata kama ni nyumbani kwako, usiruhusu mtumishi akuombee ukiwa peke yako nyumbani. Sasa hii nitoe tahadhari. Hii hata ni pamoja na watumishi ambao unafikiri ni wa kweli. Hii ni tahadhari na kuhusu maeneo yote. Tuko rohoni, tuko mwilini pia. Sisi wenyewe watumishi tunapewa tahadhari hizo. Yaani sio afya kwenda kumfanyia mwanamke, whether ni binti au ni mama, kumfanyia huduma kwenye nyumba yake akiwa peke yake, au akija nyumbani kwako ukiwa peke yako. Wewe sema tu nitashusha fire. Kuna watu walishusha fire, fire haikushuka. Alianza mwanzo ni kwa jina la Yesu, pepo toka. Yule mama anakuja tu kama asikii hivi, pepo toka. Anaingia kwenye mwili, pepo toka, pepo toka, pepo toka. Tunazuia hicho kitu pia kwa ajili ya ushuhuda, ili watu wasiwe na maswali. Mama mmoja, sitaki kutaja jina lake, aliitwa na mtumishi mmoja kwenda kufanya huduma mahali fulani. Aliitwa kufanyiwa huduma, akaenda mpaka hotelini, akaingia, akauliza reception, na akaambiwa ukiingia hapo usiulize mtumishi fulani, sema tu fulani yuko wapi. Akaenda huko mpaka kile chumba, anaingia ndani kwenye chumba, anaambia mtumishi yuko, anakuta mtumishi amejifunika shuka. Panahitaji neema kubwa sana ya Mungu, na kuna kitu kilimuokoa yule mama, lakini nje ya hapo itakuwa ni habari nyingine. Wamama mpo humu ndani? Wadada mpo humu ndani? Yaani niongee tu kwa namna hii ili uelewe. Japo dhambi zote ni sawa. Tunafahamu dhambi zote ni sawa mbele za Mungu, lakini hazifanani harufu. Yaani dhambi zote ni sawa mbele za Mungu, nje ukiondoa ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu, lakini dhambi zingine zote ni sawa mbele za Mungu. Lakini nje ya kwamba ni sawa, harufu zake hazifananegi. Kuna dhambi nyingine harufu yake inanuka zaidi. Kuna dhambi zingine zina make noise, zinapiga kelele. Kuna dhambi zingine ukifanya, Mungu ukiomba msamaha atakusamehe, lakini wewe inaweza kachukua muda mrefu kufutia kwenye moyo wako. Sasa nisikilize. Kwa nini nimesema hivi? Kulala, nimeongea na wanawake hapa, si ndio? Wewe mwanamke, kulala na mwanaume asiye mtumishi sio sawa na kulala na mwanaume aliye mtumishi. Kulala na mwanaume aliye mtumishi unajitafutia majanga. Kwa sababu kwanza, nje tu ya adhabu ya dhambi, kuna adhabu nyingine ya hasira ya Mungu. Umeharibu chombo chake kwa kumchafua na kumtendesha dhambi hiyo uliyofanya ya uzinzi. Umepoteza mamilioni ya roho za watu wengi sana. Na sijajua unaweza kukompensate namna gani hizo spirit ambazo zimepotea. Kwa hiyo dhambi zote ni sawa, lakini madhara hayafanani. Tuko pamoja? Hivi unafahamu kuna dhambi zingine ukifanya utasamehewa na unaweza kuondolewa madhara, na kuna dhambi zingine ukifanya utasamehewa madhara uondolewi. Nikupe mfano. Umefanya unachofanya cha uzinzi, umefumaniwa, wakaja raia wenye hasira kali wakakupiga, wakang'oa meno yote ya mbele. Utaomba msamaha, watakusamehe. Utaenda mbele ya Yesu utasamehewa, lakini meno una.
Labda uombe maombi mengine ya kuoteshwa meno. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Kwa hichi kitu ni cha muhimu sana kuzingatia. Usiruhusu kufanyiwa huduma na mtumishi mahali pa siri. Usiruhusu. Panahitajika hekima mno kufanyiwa huduma mahali pa siri. Hata ofisini panahitajika neema kubwa tu, Mungu aingilie kati. Hata kama amekuita njoo ofisini, nenda, lakini panahitaji neema kubwa sana. Hali imekuwa ni mbaya mno. Alafu cha kushangaza, wanawaitaga wanawake tu mara nyingi kufanyiwa maombi mahali pa siri, wanaume hawaitiwi kimaombi. Na wakati mwingine ukiwa na mke wako, wale ambao ni wababa, utasikia tu wale wapambe wa nje sema, mtumishi anamtaka mke wako tu, wewe baki subiri nje hapa. Nenda na mke wako bega kwa bega. Mbona hospitalini tunaendaga wote?